Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Siku ya leo tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 ni siku ya kihistoria, siku ya wekundu wa Msimbazi. Kila kona ya jiji la Dar es Salaam imetaradadi rangi nyekundu, watu wana furaha kweli kweli. Siku hii ya leo mambo ni moto uwanjani, watu wamefurika kweli kweli, na sherehe hizi za siku ya wekundu wa Msimbazi zilianza tokea jana, ambapo kwenye maduka ya Fred Vunjabei wana wa Simba walifurika kwelikweli kwa ajili ya kupata uzi mpya. Kama ambavyo nauona uzi unang'aa kwelikweli. Wenyewe wanaelezea kwamba uzi huu unaweza hata kwenda nao ukweni na ukaonekana smart kwelikweli. Kama unavyojua utani wa jadi huwa haukosi kwa kipindi kama hiki. Wanasema uzi wa Yanga ni ramani ya jiji la Dar es Salaam na uzi wa Simba unaweza ukaenda nao hata Ulaya. Utani wa jadi unaendelea. Kama ambavyo naona, huu ni umati mkubwa wekundu wa Msimbazi walipokuwa wakiutaka uzi huu nje ya maduka Fred Vunjabei. Na siku ya leo tarehe 8 tunakwenda kushuhudia namna ambavyo wekundu wa Msimbazi wanatambulisha wachezaji wao wapya, lakini pia wale ambao tumekwisha wazoea. Ili uendelee kupata update zote na habari zote zinazoendelea ndani ya dimba la Mkapa, basi hakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Usikose kupata matukio yote ukiwa hapa hapa Kalomba TV.